Hivi karibuni kumetokea sitofahamu kidogo kuhusu upandishaji wa gharama za maji. Tunapandisha gharama za bili za maji kwa sababu tunataka tupate hela kwa ajili vile vile ya kuendesha huduma ya maji. Yale maji yanatumia pesa nyingi kuanza kutengeneza maji. Unachukua maji kwenye ziwa, unasafisha, alafu unapeleka kwenye sehemu mbalimbali. Unahitaji hela. Lakini ninapotaka, nazozitaka mamlaka za maji, mambo muhimu ya kuzingatia kabla hatujapandisha bei za maji. La kwanza kabisa, lazima tuhakikishe kuanzia sasa tunadhibiti upotevu wa maji, kwa sababu haina maana wewe unazalisha maji lakini nusu ya maji yanapotea. Ukizalisha maji unatumia mabilioni au milioni ya shilingi kwa ajili ya kulipia umeme, lakini baada ya muda maji yale hayawafikii wananchi. Kama maji yote tunaozalisha yangaliwafikia wananchi, kusingalikuwa na ulazima wa kupandisha bei kila mara. Jambo la pili ambazo mamlaka za maji nataka zifanye sasa, ziongeze wateja. Mamlaka hizi za maji haziongezi, hazitafuti wateja wengi. Sasa gharama zote zile za uzalishaji mnawatupia watu wachache, sio sahihi. Kuanzia sasa tutaleta utaratibu kwamba kama mtu hakufikisha wateja fulani ama kiwango cha maji hakijapungua chini ya 20% hataongeza bei. Lakini kwenye mamlaka za chini wao wana mtindo ambao tunasema wanalipisha watumiaji maji kwa kitu kinaitwa flat rate. Ni uzembe wetu, kwa nini hatuweki mita? Kwa sababu wananchi wanaowekewa mita wanalipa kwa mwezi shilingi 8,000, 6,000, 7,000. Sasa kuanzia leo, kwanza kwa mamlaka ya maji ya Kondoa na mamlaka ya maji ya Maswa Simiyu, wataendelea na utaratibu wa zamani ambayo ni shilingi 5,000 kwa flat rate. Zile walizotangaza za 17 na 17,500 hapana. Hatuwezi kuwaumiza wananchi kwa uzembe wetu. Sasa tumeamua mamlaka zote zile za chini ambazo hazina mita, kuanzia mwezi huu tutazifungia mita zote, na tunatoa miezi mitatu, zote ziwe zimeshafungwa mita. Mtu atakayepata maji atapata maji kutoka na matumizi yake. Kama ametumia uniti 10 atalipia uniti 10. Kama uniti 1 atalipia uniti 1. Shirima oyo, ndugu zangu. Na mwezi huu serikali inaweka bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia mamlaka ndogo ndogo ambazo hazina mita.